Mabasi ya masafa marefu ya kutoka Kampala hadi Nairobi wamesitisha huduma zao kwa muda kuhofia usalama kufuatia maandamano nchini Kenya kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta. Kampuni za usafiri zinasema maandamano hayo yamevuruga shughuli za usafiri, hali iliyolazimu kusitisha safari hadi hali itakapotulia. Mwandishi wetu Sanda Mubale kutoka Kampala ana taarifa hiyo.
Shughuli za usafiri kati ya Uganda na Kenya zimeathirika pakubwa kufuatia maandamano katika miji mbalimbali nchini Kenya kuhusu ongezeko la bei ya mafuta. Kampuni kadhaa za mabasi ya kimataifa za masafa marefu za Kampala–Nairobi zimesitisha huduma kwa muda zikieleza hofu kuhusu usalama wa abiria na hali isiyoeleweka katika njia kuu za usafiri.
The issue in Kenya, it has really affected our business so much because since yesterday up to now, there are no operations. Even our customers who had booked, who were supposed to travel yesterday, they are still stuck in hotels. Others are still stuck. So we don't know when the buses will start operations. Not only buses, all other activities, businesses, transport, and all other sectors. It has really affected the economy so much, especially we who are in transport sector. It has affected us. That's why you see the park is just dormant. No buses have come and no buses are going.
Kampuni za usafiri zinasema kusimamishwa kwa safari tayari kumesababisha hasara baada ya kupungua kwa idadi ya abiria na baadhi yao kusitisha safari.
For the past 2 days, we have not been working because of the situation in Kenya. It has really affected us as a bus because we have so many clients with Nairobi route. We operate in Nairobi and Juba, and we are soon opening Kigali, like in a few weeks or so. Yeah, but it has really affected us and we have stopped all movements until further notice. We're not sure when the strike will become. That's when we shall start operating again here.
Abiria waliokuwa wakipanga kusafiri kwenda Kenya pia wameeleza wasiwasi kuhusu hali ya usalama ilivyo kwa sasa.
Right now, Kenya is not safe for everyone. Even if it's me now, I'm fearing to go because I can't go where I know that there is death.
Sada Mubale, TV47, Kampala.